Shalomu, mtu wa Mungu ambaye umekuwa ukiifuatilia na kuisikiliza sana 101.3 Eliolama, na kile kipindi chetu sasa cha Kutoka Maktaba, na kama ni msikilizaji mzuri sana, nadhani umekuwa ukifuatilia story ambayo tunaipiga ama simulizi inayomhusisha mtumishi wa Mungu Nabii Mtume Anthony Mkane toka alipoanza hadi hapa alipofikia. Ni simulizi yenye kusisimua sana, ni simulizi yenye kuvutia watu wengi sana. Sasa mpaka hivi sasa tupo kwenye episodi ya tatu, na episodi ya tatu umemsikiliza baba yake. Baba yake ameongea vitu vingi sana, lakini timu ya Kutoka Maktaba tukasema no, tuna kila sababu ya kuendeleza episodi yetu. Sasa tunakwenda kwenye episodi ya nne, na episodi ya nne ni episodi ambayo itamhusisha mzaa Chema sasa, ambaye ndiye mama yake Anthony Mkane. Tunafunga safari, tunatoka Makambako moja kwa moja, safari yetu tunaelekea Itulaumba, huko ndiko ambako tunakwenda kumkuta mama yake Anthony. Tunakwenda kupiga naye story, tunakwenda kuzungumza naye sana kuhusiana na Kutoka Maktaba. Najua viko vitu vingi ambavyo inatakiwa vifahamu vinavyomhusisha mama yake Anthony pamoja na uzao wake unaomhusisha Anthony. Safari yetu inaanza, endelea kutufuatilia, na hivi ndivyo ambavyo tunafanya kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi, lisali moja tu Kutoka Maktaba. Season yetu ni ya kwanza, inamhusisha Anthony Mkane. Endelea kuifuatilia Eliolama 101.3. Mimi naitwa Bryson Kivuli. Safari yetu hii hapa, timu ya Kutoka Maktaba tunaanza moja kwa moja kutoka Itulaumba. Sasa tunaiacha Makambako. Okay, safari yetu bado inaendelea. Tuko na dereva makini kweli kweli. Tunataka tufike Itulaumba kama ambavyo tumewaambia. Tunataka tukutane na mzaa Chema, tukutane na mama Anthony pamoja na mumewe Musa. Najua baba Anthony tushaongea naye wiki iliyopita, lakini kwa sasa leo tunataka tuongee na mama yake. Hii ni episode ya 4. Tuendelee kumwomba Mungu tufike salama, na tukifika pia tutawajuza na mtaona nini kinaendelea na tutapata story kamili. Hii ndo barabara ya Itulaumba bwana, iko ndivyo utelezi kama wote, japo dereva yuko makini na mambo yanaenda. Safari yetu imeshafika, tunashukuru Mungu tumefika salama, lakini tulipokuwa tunakuja Itulaumba yenyewe tushafika, na sehemu tunayofika ndo hii hapa. Tunataka tuonane na mama Anthony, tuweze kupiga naye story, tuweze kuzungumza naye vitu vingi sana. Hii ni Kutoka Maktaba. Leo bwana, episode ya 4 inamhusisha mama Anthony. Japo episode ya kwanza tulimsimulia tu pasipo kupata uhalisia wake. Sasa uhalisia wake tunaupata leo, na hapa ndipo nyumbani. Tutajua mengi sana. Je, hapa ndipo ambapo amezaliwa Anthony ama Anthony alizaliwa sehemu nyingine? Nafikiri hapa ndo tutapata ubuyu wote, hapa ndo tutapata kila kitu. Kwa wewe ambaye unatutazama, wewe ambaye unatusikiliza, basi hii ndo sehemu yenyewe. Tushafika. Hii ni nyumba namba 36. Naona hapa na nikitazama naona ujenzi unaendelea hapa. Inaonekana bwana Anthony anataka kuweka mambo sawa nyumbani ili kuweze kunoga nyumbani kukae vizuri sana. Jamani, habari? Mambo yanakwendaje? Poa poa. Naona mambo yanaendelea hapa. Bonge moja la mjengo, fence kali, na ndani huko mafundi wanaendelea endelea. Kwa hiyo unajua tutaingia ndani tutaona vitu vingi ambavyo vinafanyika humu ndani. Mafundi wanaendelea kuweka vitu sawa. Bwana, sasa mimi nafikiri twende tuingie ndani tuweze kuona nini kinaendelea humu ndani. Tukutane na Mshua, tukutane na Maza. Se noma kweli. Moja kati ya season tamu sana, season yenye kuvutia, season ya kupendeza. Ndio hii hapa. Tuko ndani sasa. Bwana, kama nilivyokuambia, tuliona mafundi wanapiga piga kazi, mafundi wanapiga piga michakato kuhakikisha wanaboresha mambo yanakaa vizuri kweli kweli. Mzee unatabasamu.
Nakuona bwana.
Mzee, nimefurahi pia hata mimi kukuona.
Na mimi nimefurahi kukuona,
Ulitegemea nakuja?
wala sikutegemea kuwa unakuja.
Bana, mzee uliokuwa unamsikia nazungumza naye redioni ni huyu hapa. Nimefurahi sana kumuona. Kwa unajua mambo yako vizuri mzee, shikamoo.
Marahaba baba.
Unaonaje hali ya hewa? Mvua imeanza kunyesha mzee wangu.
Mvua kweli zimeanza kunyesha.
Bwana, tuko Itulaumba hapa, tuko nyumbani kwa Anthony, tuko na mzee hapa tunapiga naye story, ndio mzee aliyetupokea hapa. Kwa najua tutapoingia ndani tutapata vitu vingi vizuri na vitamu vinavyohusisha simulizi yetu ambayo inaendelea. Episode ya 4 hii hapa inamhusisha Mzaa Chema, au sio? Asante, endelea kuisikiliza Eliolama 101.3, endelea pia kuitazama Eliolama kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Facebook na sehemu mbalimbali. Sisi tupo, nipo na kamera wangu bwana Mr. Ima. Kama kawa, nimezoea kumuita Ima Mkane. Okay, asante mzee, tupeleke ndani. Na tukitoka hapa, asante sana.
Karibu sana ndani watu.
Na tukitoka hapa tutaangalia ujenzi unavyoendelea humo ndani. Kasri la mzee.
Amina, amina. Yaani hili ndio geto la mzee hili.
Geto la mzee. Geto la Musa.
Mzee
Musa Mkane. Asante sana.
Hii yote ni shughuli ya Anthony.
Shughuli ya Anthony. Asante, nashukuru sana.
Amina.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Bwana asifiwe.
Amina, asifiwe sana.
Mama, sisi tuko vizuri. Leo tumekuja wageni wako surprise, tumekushtua hatuja kushtua?
Mmenishitua maana hamkunipa taarifa kuwa mnakuja.
Basi hiyo ndo surprise yenyewe hiyo.
Amina.
Ndo mambo ya Anthony haya.
Amina. Amina, Mungu awabarikini. Karibu sana, karibu sana, mjisikie mpo nyumbani.
Asante mama, sisi tumekaribia. Tunakunywa nini ama tunakula nini mama? Mama hana shida huyu. Mama najua atatuandalia vitu vizuri sana hapa. Leo tutatoka tuko safi.
Yaani Amina.
Na andaandaa kajogoo tutabeba tutaondoka nako kama kapo.
Amina, amina.
Aya, asante mama.
Karibu viti wote ngazi.
Asante, nashukuru sana, nashukuru sana.
Karibu sana.
Okay, kama tulivyoahidiana toka tulipotoka Makambako, saizi tumekuja Itulaumba na ndio safari yetu ilikuwa kuja hapa kupiga story ama kuzungumza na wazazi wa Anthony. Najua umesikia pia baba tulishazungumza naye kwenye episode ya 3, tukaongea naye vitu vingi sana. Japo kwenye episode ya kwanza tuliongea na mama, hatukuongea naye live. Tulijaribu kumsimulia tu mama Anthony mapambano yake, safari yake mpaka alipokuja kumpata Anthony kwa namna moja ama nyingine. Lakini baada ya kuongea na baba ana kwa ana, tukasema no, timu nzima ya kutoka maktaba ni lazima pia na mama naye tumpe haki yake kuzungumza naye ana kwa ana, mama mzaa Chema. Japo simulizi ya Anthony inazungumza mapambano mengi sana yaliyotokea mpaka akapatikana Anthony na mambo mbalimbali. Hapa nimekaa na wazazi. Upande wa kulia nimekaa na baba Mr. Musa, upande wa kushoto nimekaa na mama Semwinami. Kwa unajua tuko hapa tutabadilishana mawazo, tutapiga story nyingi ili tuweze kumjua vizuri, na ndo season yetu hii ambayo inamhusisha Anthony Mkane, inahusisha maisha yake Nabii Mtume. Kwa sasa ndiye imekuwa ni habari ya mjini, anazungumziwa kwa vitu vingi ambavyo amekuwa anavifanya kwa sasa kwa ajili ya kuwasaidia wale wote walio na matatizo mbalimbali ya kiroho, kwamba imani zao ndizo ambazo zinaweza zikawapa uponyaji, kwa sababu Anthony hiyo ndo kazi ambayo amepewa na Mungu na kuja kuhudumia watu ambao wanapitia changamoto mbalimbali za kiroho na changamoto kabisa za kimaisha. Niko na baba hapa, ulishaona tushaongea naye, tushasalimiana naye, lakini pia niko na mama hapa. Kabla sijazungumza na mama, basi ni pige story kidogo na mzee. Mzee, mambo vipi? Leo tupige story sasa kidunia inavyoenda, mambo vipi?
Mambo kwa kweli yanaendelea vizuri.
Mambo yanaenda vizuri kabisa. Unajisikiaje?
Mvua tayari, neema ya mvua imeshaanza, lakini bado tunafurahia kwa sababu ndio kula yetu.
Mvua, ulishakuwa umeshaandaa mashamba safi kabisa?
Mashamba kwa kweli niliandaa.
Okay.
Japo kwa kulingana na nguvu nilionayo ni eka moja ninayolima na eka moja na karibu na robo.
Mama Semwinami, jina lako la mwanzo ni gumgumu kidogo, ndio maana mimi nimezoea kukuita tu Semwinami, japo hatujui kuonana ana kwa ana. Leo ndo tunaonana ana kwa ana. Kwanza unajisikiaje? Umekuwa ukisikia sauti yangu leo bana, unaniona live kabisa. Mama, una lipi la kusema?
Kweli ninamshukuru Mungu sana ambaye amekusafirisha mpaka ufike kwenye malango haya nikuone ana kwa ana.
Ninasema Mungu akubariki, Mungu akuwezeshe siku za maisha yako, na libarikiwe tumbo lililokuzaa. Mungu akubariki sana na wabarikiwe wazazi wako.
Amina, amina. Amina.
Siwajui hata kwa majina wala sura, lakini nasema asante sana kwa kukuzaa mpaka mkawa pamoja na Anthony.
Amina. Amina.
Mungu awabarikini sana, msonge mbele kuitangaza injili ya Bwana kupitia redio.
Amina, amina. Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Amina. Kwa heshima mama, maneno yako tunayapokea na pia na wewe Mungu akubariki pia.
Amina, amina.
Mama, niambie jina lako la mwanzo. Mimi nimezoea kukuita Semwinami. Jina lako la mwanzo ni gumu sana, yani wewe ukilitaja leo unajua mimi ndo nitaweza kulitaja.
Ukweli kabisa, nilipozaliwa baba na mama wakaamua kwenda kunibatiza, wakanibatiza jina la Tumumilie.
Tumumilie. Hii tumumilie ina maana gani? Ni Kibena kabisa hii, si ndio?
Ndiyo, ni Kibena. Kinaidhinisha kusema kwamba yani sisi Wabena tunasema tumumilie, yani umumilila kunguluvi.
Umumilie nguluvi.
Umumilila kunguluvi.
Umumilie nguluvi, si ndio? Ehe, maana yake?
Maana yake yani uwe kamili kwa Mungu, jishike sana kwa Mungu, simwache Mungu. Ndiyo maana ya jina la Tumumilie.
Okay, tafsiri.
Nilibatizwa majina mawili. Jina lingine niliitwa Tulahelela.
Tulahela.
Tulahelela.
Tulahelela.
Tulahelela kwa nguluvi.
Tunaenda hiyo na tunaenda kwa Mungu.
Tunaenda kwa Mungu.
Hiyo kama naipata hiyo kwa haraka haraka kabisa hiyo.
Tunaenda kwa Mungu.
Na majina yote unayatumia safi kabisa.
Majina yote nayatumia, lakini limezoeleka jina moja hili la Tumumilie.
Tumumilie. Okay.
Tumumilie, jina la baba ni Edward.
Edward.
Mwenami.
Niambie mama, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yako?
Ukweli katika kuzaliwa mimi nilikuwa wa pili, lakini mwenzangu aliyetangulia alifariki. Katika ulimwengu wa dunia nikawa kama mimi ni wa kwanza. Mimi ukweli kabisa niliyekuwa mzima ndio mimi ni wa kwanza. Ni wa kwanza kuzaliwa. Akawepo kaka alikuwa anaitwa Rodrick, alifariki. Akawepo kaka wa pili anaitwa Dani, huyo yupo Tanga. Akaja kaka wa tatu anaitwa Lasta, huyo yupo anakuja.
Hiyo rasta hiyo, yani ndio jina lake rasta ama ana marasta kichwani?
Hilo ni kweli kabisa kwa ajili ya propaganda anazozifanya za duniani, ndio maana akajiita Lasta.
Rasta yuko wapi?
Yupo kitongoji cha Manzese.
Manzese. Hapa hapa.
Hapa hapa jirani.
Sio mbali kutoka hapa.
Sio mbali sana.
Okay.
Halafu yupo kaka mwingine anaitwa Castori. Halafu yupo wa mwisho anaitwa Loines, huyo ni wa kike, anaitwa Loines.
Okay.
Kwa hiyo kwa kweli Mungu ndiyo aliyetujalia, aliyetusasia sisi tukawa wazima.
Okay.
Lakini likitokea swala kwa mama mzazi, lazima wanione kwanza, wanasema wewe ndiyo dada.
Wewe ndo dada yetu.
Ndiyo dada yetu wa kwanza, lakini ingalau mwingine alifariki, lakini sisi tunasema wewe ndiyo kifungua mimba kwa mama kwa sababu upo.
Upo.
Kwa hiyo utusaidie, kuna moja mbili, basi tunakaa kama familia, tunajadiliana, yanaisha.
Okay.
Mimi ni wa kwanza.
Wewe ni wa kwanza kidunia.
Ndiyo.
Stori yako nimeielewa vizuri sana.
Amin.
Nataka nijue sasa baada ya wewe kupata ujauzito. Nafikiri ndio stori yetu inaweza ikaanzia hapa, kumpata Anthony. Na ndio sababu iliyotuleta hapa. Nataka nijifunze, kuna mazingira nataka nijue. Kwanza kabla sijajua kupata kwako ujauzito pia mama, kuna kitu nataka nijifunze.
Amin.
Mazingira ya kukutana na Mr. Musa, mume wako, bebi wako, hani wako, yalikuwaje?
Amin. Ukweli kabisa, nisungumze ukweli. Huyu baba Mzee Mkane alikuwa ananitafuta mimi, nikawa namkatalia kuwa mimi siolewi kwako. Basi tulienda kufika muda tukatenda dhambi. Nikapata ujauzito wa Anthony. Nikawa naishi kwenye malango ya baba na mama.
Okay.
Nikawa
Na hii ilikuwa ni hapa hapa Itulomba?
Ni hapa hapa. Sikutoka kijiji kingine, hapana, isipokuwa tumepishana vitongoji. Mimi kilikuwa kitongoji cha Manzese, mwenzangu kitongoji cha Iwawa.
Okay.
Nilipopata ule ujauzito nikawa nakaa pale nyumbani kwa wazazi.
Okay, kabla hatujaenda mbele, ulipogundua ni mjamzito, Hili ulilipokeaje?
Ndiyo.
Kwamba sasa nishakuwa mjamzito, nyumbani hapa nasema nini, na wao wakigundua tayari mimi nina kiumbe tumboni itakuwaje? Hapa ndo picha linapoanza na ugumu ndo unaanzia hapa. Nataka niipate hofu yako, nataka niujue uoga wako ulikuwaje.
Ukweli kabisa mimi nilipojisikia kuwa nina hali hiyo, nilimshukuru kwanza Mungu. Nilisema asante Yesu, mimi nitaendelea kuyalea haya mimba. Ukweli kabisa muda huo mimi nilikuwa nakunywa.
Winywa ugimbi.
Nilikuwa nakunywa pombe za machicha na ulanzi.
Aha. Sawa sawa.
Nikawa na rafiki yangu mmoja, tunakunywa wote. Basi siku moja nilikuwa na mimba ya miezi 3, nimeanza wanne, nikawa nimeanza kujionyesha.
Sasa nataka nijue kabla hata haijaanza kujionyesha, ushagundua tayari wewe mjamzito. Nataka nijue mpenzi wako Bwana Musa ulivyomshirikisha, bana mimi mwenzio ndo namna gani? Yeye alilipokea vipi au alianza kuleta ujanja ujanja?
Hapana. Aliniambia ninashukuru mwenzangu, endelea kutunza hayo mimba, mimi nitakuwa nakupa mahitaji. Na akaondoka kaenda Songea kufanya vibarua kwa ajili ya kunitunza kuhusu hayo mimba.
Okay. Sasa turudi tena kwa rafiki yako. Mimba imeanza kuonekana. Ilianza kuonekana miezi mingapi?
3, nimeanza wanne.
Okay, hii ikawaje hapo mama?
Mwenzangu akanishauri kusema kwamba bwana, nakuona mwenzangu kuwa mjamzito. Sasa unalifikirieje hili wakati umepatia mimba kwa wazazi wako?
Na hapo mmeweka siri wewe na rafiki yako nyumbani hawajui.
Mama na baba walikuwa wanakunywa sana. Kwa hiyo wao wakiondoka asubuhi wananikabidhi mazingira ya pale nyumbani. Hawajui lolote.
Okay.
Mimi nikasema hivi, mwenzio nipo vizuri kuyalea haya mimba. Akaniambia hapana, mwenzio hapa nilipo kidogo huwa anafanya mambo ya kutoa mimba.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo naona mwenzio nitafute dawa ili nikupe mwenzangu utoe haya mimba, kwa sababu watu wakija hapa kwenye malango ya wazazi wataanza kusema wewe ni bibi mdogo kwa baba yako. Kwa hiyo nataka niondoe hiyo aibu.
Okay, kwa sababu pale hofu ikawa inaingia kwamba hawajawahi kukuona uko na mwanaume popote, lakini uko nyumbani tayari una ujauzito tayari, moja kwa moja hii itabeba aibu na ina maswali mengi.
Ndiyo baba. Ukweli kabisa, nizungumze ukweli kama ilivyokuwa. Mimi yule kwa sababu ni rafiki yangu
Ukamwamini sana
sana, nikamuitikia nikasema asante, napokea. Akaenda akachimba ile misisi akaifunga. Alipoifunga akaja nayo, ilikuwa pata ya kiasi hiki.
Na ilikuwa ni mizizi ya miti gani?
Sasa sielewi, maana alienda kuchimba Yeye mwenyewe.
Alienda kuchimba yeye mwenyewe. Na kwa maelezo yake alikuwa na uzoefu sana wa utoaji wa ujauzito.
Ndiyo. Akaniambia sasa nataka nikupe masharti ya kupika hii dawa. Nikasema sawa, napokea. Nasikiliza hayo masharti. Akaniambia hivi, utapikia kwenye kona ya nyumba ndani. Unaweka figa moja, halafu upande huu itakuwa figa ni kona na upande huu figa ni kona. Wewe unachochea chungu. Nikasema sawa, nakubali. Ukweli kabisa watumishi, ile dawa mimi niliichukua.
Ndio.
Nilivyoichukua nikakoka ule moto. Nikasugua chungu changu nikaenzeka pale pale nilipokoka moto. Sasa ile nimeweka maji mwenye chungu.
Sasa na hapo hujamshirikisha Musa kwamba bwana mimi hii mimba siiwezi. Hapo unapambana wewe na rafiki yako.
Na rafiki yangu tunafanya mambo siri.
Twende.
Na amenisomesha kuwa atakapokuuliza utasema Iliharibika.
Iliharibika.
Nikasema haya. Sasa Ninapokea ile dawa, nataka kuiweka kwenye chungu niliko koka moto. Yeye tayari ameshaenda, maana amenipa maarifa.
Ndio.
Ukweli kabisa nikaona mwili unatetemeka halafu roho inauma.
kwa uoga,
Ninatetemeka mwili mzima. Nina hofu. Nikaanza kugeuka geuka, kuna nini?
Nataka nijue hofu yako ilikuwa kwamba je, nikinywa dawa itakusumbua upate matatizo? Hofu yako ilikuwa imebeba iko kwenye upande gani?
Yaani wakati huo nisungumze ukweli, sikujua. Yaani mimi tu niliona nina uoga, yani roho inauma, halafu yani ninatetemeka. Kweli ile dawa nilipoichukua nikaweka chini, sikuweka kwenye chungu.
Ikiwa tayari mshaichemsha Okay.
bado. Yani nimepokea kwa yeye, nimeweka chini. Sasa nipo kwenye maandalizi, nimekoka moto, nimeweka maji, sasa nichukue ile dawa niweke, nitumbukize kwenye chungu ili iive. Ndio hapo nikaanza kutetemeka, roho inauma. Nikaacha. Nilivyoacha nikaingia ndani ninakolala, nikachukua nguo nikajifunga vizuri, nikachukua ile dawa nikaondoka, nikaenda kwa babu yangu mzaa baba.
Mazingira ya kuondoka hapo nyumbani yalikuwaje? Nataka nijifunze. Uliondoka kwa kutoroka ama uliaga nyumbani? Uondokaji wako?
Sikuaga kwa wazazi wangu, hapana. Nilifanya maana huku tumezungumza siri. Kwa hiyo na mimi nataka nitoke hapa niende kwa babu yangu nikajiulize shida yangu, nikajiulize. Nimechukua ile dawa.
Ukaribu wako wewe na babu yako ulikuwaje mpaka unaenda kumwambia jambo hili? Wewe kweli babu yako ilikuwaje?
Ukweli kabisa mimi tangia utoto nilikuwa yani babu alikuwa ananipenda sana. Nilikuwa karibu sana na babu. Wakati ule babu alikuwa na mafunza. Kwa hiyo mimi nilikuwa mwepesi wa kuondoka kwenye malango ya wazazi niende kwa babu kumtoa mafunza.
Mafunza miguuni.
Halafu ninapomtoa mafunza, halafu nasema wewe mjukuu wewe, wewe mjukuu wewe ninakupenda. Halafu nachukua mtungi naenda kumchotea maji, narudi nasema kwa bibi, haya maji muendelee kupikia. Ndio hicho
Nakupenda sana.
Kwa hiyo akawa babu kama rafiki yangu. Ninapofika kwa babu anasema dada umeshafika? Nikasema Ehe, mbona umejihimu sana, shida yako nini? Nikasema hivi, ilikuwa jioni. Nikasema be, umekuja usiku kufanya nini? Nikasema babu mwenzio, nina jambo nataka nijiulize. Asema haya mwanangu, kaa kwenye kiti bwana mjukuu tuongee. Kweli nikakaa kwenye kiti, nikasema babu mwenzio, hapa nilipo ni mjamzito. Akasema mjamzito? Nikasema ndio. Mimba ya nani? Nikasema mimba ya Musa Mkane. Akasema hivi, aha, ehe, sasa kuna shida gani? Nikasema sasa mwenzio, jana mchana wa leo tulikuwa tunakunywa pombe kilabuni. Sasa rafiki yangu mmoja akasema hivi, anataka nipe dawa ili nipike ninywe haya mimba yaondoke.
Ndio.
Babu yangu akanijibu akasema hivi, we mjukuu, hiyo dawa umepika? Nikasema hapana babu. Hivi hapa ninapoongea hivi, alafu wakati huo naongea kwa babu machozi yananitoka.
Unalia.
Babu akaniuliza umepika? Nikasema hapana.
Ehe. Ulienda nayo kwa babu?
Nilichukua nilienda nayo kwa babu. Akasema sasa kwani unalia? Nikasema yani sielewi, nilipochukua tu hii dawa nataka kudumbukiza mwenye chungu, nikaona roho inauma, yani ninatetemeka. Kweli babu, mimi sijapika hii dawa, ila nimekuja tu nijiulize, sijui nifanyeje, mbona hapa nilipo roho inauma sana, halafu babu ninaumia sana. Babu akasema hivi, ilete hiyo dawa. Mimi nikampa, akaichukua akaanza kuiangalia vizuri, ikawa inadondosha mchanga, maana ilikuwa ina mchanga changa, ikawa inadondosha mchanga. Babu akasema hivi, zungumza ukweli mbele za Mungu, umepika hii dawa? Nikasema hapana. Akasema mjukuu, wewe ni dada yangu. Ninakushukuru sana sana kwa maono yako ya kuto kuipika hii dawa.
ya kuto kuipika hii
Nataka nikwambie jambo. Nikasema nitasikiliza. Akasema hivi, wewe ungepika hii dawa ungekuwa na dhambi mbele za Mungu. La pili, Dada yangu, wewe kama ni mjukuu wa kwanza kwa mtoto wangu. Akaongea lugha ya Kibena.
Ya Kibena.
Akasema hivi, humo juu humo si unaangaliaga kuna ndege zinapita.
Sasa hapo ongea Kibena, hiyo lugha aliyokuwa anaiongea.
Amina. Akasema hivi, mshanye musi uona mna ndege nditikiraka itikiraka dena. Pe iheraniza uyo dai iheraniza Nyerere uyo azaliwe numama ndeshahale wiza ndeshe wawi ndeshe mwibaba nye ba mama. Na yumu ya kunyerere uyu ushanye uyu atungirwa mimba ikalile mulileme lya mama miezi 9. Ambabile ndiyo maana nenguli igenda mundeke. Ino na yuve umwana wawe uyu nde ndi nane ndale ndimuone umwana wawe uyu alava mtemi vanyi.
Okay, kwa Kiswahili sasa.
Kwa Kiswahili yani ina maana hao wanao Rais Nyerere alizaliwa na mama mwanamke.
Ndio.
Alibebwa mimba miezi 9. Na wewe hiyo mimba uliyoichukua, huyo mtoto wako huyo atakuja kuwa rais wa nchi kama alivyokuwa rais wa nchi Nyerere. Kwa hiyo usijaribu kuondoa hayo mimba. Kama mimi nitakuja kuishi nije nimuone huyo mwanao, utakuja kunisimulia. Mimi nakuachia usia. Na sitaki uje ujaribu hilo swala. Kama watakufukuza wazazi wako nyumbani, waseme uondoke kwa sababu na mimba, mimi nitakulea. Utakuja kukaa kwenye malango yangu, mimi nitakulea. Nikasema sijawahi kukutana na changamoto kwa wazazi wangu na sielewi wamenijua au hawajanijua. Babu akasema sasa nakuruhusu uende nyumbani. Nikaondoka nikaenda nyumbani. Yule rafiki yangu asubuhi saa 12 akafika. Akaniuliza, aise, ile issue umefanikiwa? Nikasema hapana.
Kwa nini?
Hapo nina ujasiri, nimepata nguvu Kutoka kwa babu.
kutoka kwa babu.
Nikasema hapana. Akasema uliipika? Nikasema eh. Nikachanganya na uongo. Kweli Mungu anisaidie.
Bana niliipika lakini
niliipika lakini mwenzio kweli kabisa sikufanikiwa. Akanijibu hivi, saa hizi ninaenda mi mwenyewe nikachume ya majani nije nikupe unywe mbele yangu.
Maana ameona umeanza kuleta ujanja ujanja.
Nataka uje unywe mbele yangu. Nikasema haya. Hapo nimeshajipanga, yani hapo nina ujasiri.
Hii mimba sitoi.
Sitoi, sitoi.
Okay.
Hapo nina ujasiri. Yule mama kaenda polini akatafuta ile dawa ya majani akaitwanga twanga huko huko kwao, akaja nayo mwenye kikombe amechanganya na maji, akasema naomba unywe. Nikaipokea. Nilipoipokea nikawa na ujasiri, nikamwambia mimi hii dawa sinywi, na ile ya jana sikupika wala sikuitumia. Niliondoka nayo, nilienda nayo kwa babu. Na hii naenda nayo kwa babu. Utaniambia vizuri kilichokuuma ni nini? Wala siishi kwenye malango yako, sili ugali wako.
Hapo unambadilikia shosti yako sasa.
Sasa yani jumla, yani nimemuona kama sio rafiki yangu.
Muuaji kabisa.
Maana ule ushuhuda niliopata jana kwa babu ukawa unanitia nguvu, nikawa nasema Mungu naomba nisaidie. Wakati huo nakunywa sielewi mambo ya Mungu yanafanyikeje, isipokuwa nikaona nina nguvu, nina ujasiri wa kuongea na yule mama. Nikasema hivi, ninakuhakikishia sinywi hii dawa ila ninaipokea. Hivi saizi ninapoondoka hivi naenda kwa babu. Yule mama kataka kunyang'anya kile kikombe. Kweli mimi nikaita mama mzazi. Nilivyoita mama mzazi, yule mama akaondoka. Akasema wewe ufai hata kwa bure. Kuanzia leo wewe sio rafiki yangu. Nikasema asante.
Okay, nataka nijue yupo hadi leo rafiki yako?
Huyo rafiki yangu yupo mzima kabisa.
Na mnaonana, mnapiga story, mnakumbushianaga mambo?
Hamna. Isipokuwa yani saa hizi akiniona ananiheshimu, ananiogopa.
Ah, saa hizi heshima tu
yani kabisa, isipokuwa yupo mzima lakini huwa ananiheshimu.
Mnaheshimiana tu hakuna lingine tena.
sana,
Okay. Umegoma kutoa mimba, umegombana na shosti yako, maisha yakaendeleaje hapo sasa? Nyumbani nataka kujua, wanajua wewe una mimba, kawaje? Ukawaambia nini?
Ukweli nilipoenda na ile dawa ya mwenye kikombe kwa babu tena mara ya pili, babu akaniambia sasa tutaongozana wote niende kwa wazazi wako nikawaambie. Babu kweli alikuja kwa wazazi, alipokuja kwa wazazi akasema ninawasihi msimunyanyase, mwache akae, kama nazalia hapa hapa mwache azalie hapa hapa. Mimi wale watu, yule mtu aliyempa mimba nitaenda kuzungumza naye kwa sababu mimi ni babu yao. Nitaenda kuzungumza naye. Kwa kweli kabisa niliishi kwenye malango ya wazazi wangu mpaka nilivyojifungua huyu mtoto.
Mkaenda nyumbani kwa kina Musa kwamba waje waangalie mtoto ushajifungua, wakakubali kiroho safi.
Ndiyo. Sawa.
Hapo maisha yakaanza jiwe na kichanga.
Ukweli kabisa baba mkwe akatuma mama mkwe na wifi kusema kwamba waje waniazime ili nirudi huku, yeye baba mkwe aje angalie yule mtoto kama wa kwao. Ukweli nilikuja, nilivyofika yule baba mkwe akaita, baba mkwe alikuwa na mitala, akaita wale mama wadogo, wakaangalia wakasema kwa kweli huyu ni mtoto wetu na tunampa jina. Siku ile ile kwanza alikuwa analia huyu Anthony alikuwa analia sana. Wakasema hivi, wewe Musa mchukue mtoto wako. Alivyomchukua na kumpakata akanyamaza kimya, hakuendelea kulia. Baba mkwe akasema hiyo ndiyo zawadi yako mwanangu, umejipatia mtoto wa kiume, mleeni. Ukweli kabisa walinikaribisha vizuri, wakanichinjia na mbuzi.
We mama ukala mbuzi.
Nikala mbuzi.
Kasema maisha si ndo haya sasa? Sasa nilikuwa nateseka nini? Ningetoa ujauzito mbuzi hii ningelia wapi?
Ningelia wapi kwa kweli? Kweli nilikula mbuzi, nisungumze ukweli, nilikula mbuzi. Nilipofika kwa mama mkwe walinishangilia sana. Nikaendelea na maisha na mume wangu, ikawa safi.
Hapo mkamkubali sasa mwanze kuishi pamoja.
Tukaanza kuishi pamoja. Mwenzangu alikuwa bado hajajenga kabanda. Basi nilikuwa na shemeji, shemeji alikuwa na nyumba mbili. Akasema nyumba moja tutamgawia bwana mdogo ili awe anaishi na shemeji. Nikaendelea kuishi kwenye malango ya shemeji, nikaendelea kuishi, mwaka ukaisha. Mwaka wa pili ndio tukatafuta kiwanja kama hiki hiki hapa.
Ndio hapa sasa.
Ndio hapa. Akaja akajenga mwenzangu kibanda cha miti, tukaendelea kuishi hapa hapa.
Hapa hapa.
Tumeishi kile kibanda, tumeishi. Akaja akajenga nyumba ya udongo ilisimama kama hii.
Aha, hii ni baada ya hiyo nyingine ya udongo.
Ya udongo. Ilikuwa ni vyumba vitatu.
Unasema hapa bwana, mimi mume wangu maisha yanazidi kutoboa hapa.
Nikawa kweli kabisa ule ushuhuda nimeuweka rohoni. Nikaendelea kuishi, tukaendelea kuishi na mume wangu, tukaendelea kuishi.
Na kipindi hicho mnaishi mnapiga kazi issue gani? Mnafanya kazi zipi?
Tulikuwa tunalima.
Mnalima tu.
Tulikuwa tunalima tu.
Shughuli ya mzee alinisimulia mume wako kwamba alikuwa anapiga ulanzi.
Ni kweli.
Hapa katikati ndo wakati mnaishi mnapambana ndo akawa anagema zake ulanzi.
Alikuwa anagema sana.
Na vitindi viko jirani hapa hapa, vilikuwa jirani hapa umbali na hapa?
Kweli kabisa ni kule bondeni.
Kule bondeni. Sio mazingira haya.
Sio mazingira haya. Kweli alikuwa anagema, alikuwa anagema ulanzi.
Sasa na hicho kipindi we mama si ulikuwa unapiga zako ulanzi sana. Sasa ukaona sisi ndo mbuzi kafia kwa muuza supu tena.
Pale nilifurahi maana nimefika nimeviona vitindi, naendelea kugema.
Sasa Ulanzi wewe ni kama sukari, yani hamna shida muda wote, kufungua kinywa.
Alafu nilikuwa na gema ulanzi ulikuwa mtamu.
We mtogo huo.
Baba mkwe anaondoka kwenye malango yake anakuja hapa kwa mkamwana anasema naomba ulanzi ule wa jana. Anaanza kunywa, anastarehe, anapiga ulanzi hapa.
Safi kabisa.
Alafu na kesha na kesha anasema mwanangu huo ulanzi wangu simalize nitakuja kunywa kesho. Maana tumekutana baba na gema, mimi na gema.
Okay. Sawa.
Tukaendelea kuishi.
Ndio.
Kwa hiyo tumeendelea kuishi, tumeendelea kuishi. Ulipofika muda ukweli kabisa nikaokoka mimi.
Hapo nimeruka kidogo. Tulikuwa shambani.
Mlikuwa shambani.
Tulikuwa tunapalilia na huyu Anthony. Anthony akaanza story. Akasema, baba, ile ndege unaiona?
Ilipita ndege.
Baba akasema, acha mambo yako. Unatucheleweshea. Na mimi nikasema, hivi nyinyi watoto nyinyi mnataka tuchelewage, tusiwage tunapali.
Tuendelee kulima, tuache mambo ya ndege.
Hayo mambo ya ndege muyaache. Nasema nyinyi, we unazungumza tu. Mimi we baba kila siku nasema nichukue dumu niende kugema. Mimi ipo siku sitagema ulanzi. Tukawa sisi wakatili, tunamkatili yule mtoto.
Mkawa wakali.
Nasema huyu mtoto amechanganyikiwa, anaongea vitu ambavyo havipo.
havipo, Sisi ameshakuwa nunda.
Sisi kwenye maisha yetu tunaona kama hizo ni ndoto. Yeye anatabiri vitu ambavyo sisi hatuvijui wala hatuvioni. Nasema nyinyi mnazungumza tu, mimi ninayaona. Yapo mbele yangu.
Kwamba atakuja kupanda ndege. Alikuwa anaongelea mafanikio yake makubwa. Anthony alinisimulia kwamba siku moja mlikuwa kanisani.
Amina.
Akasema naye anataka kuokoka.
Kweli kabisa.
Hiyo ilikuwaje? Nisimulie hiyo.
Ukweli kabisa mimi nilitangulia kuokoka.
Ulianza wewe mama.
Nilivyoanza mimi kuokoka, ikawa sasa baba anapata shida. Anaposema niende kugema, ninakataa.
Oh.
Nioshe kilita ili
Taki, kwa sababu ushamjua Yesu kwamba mzee bana atajijua na maisha yake.
Sasa anaposema kwa mtoto, we mtoto chukua dumu uende kugema, mtoto anakataa.
Anthony huyu. Naye anakuunga wewe.
Anthony. Asema chukua, anapoogopa fimbo anachukua lile dumu, anafika kwenye vitinda naliacha dumu, yeye anakimbia. Siku moja akasema na mimi mama lazima niokoke.
Ndiyo.
Maana naona baba anasema niendage kugema. Kwa hiyo kugema mimi sitaki na mimi nataka niokoke. Baba akasema, we mama usifundishe watoto, watoto waache ili wawage wananisaidia kugema, wewe kama naendelea na kusali huko, We endeleaga, lakini watoto waache.
Endelea.
Kawa sasa tunashindana, maana mtoto naye anataka aendage kanisani.
Okay.
Ndivyo ilivyokuwa.
Sawa, Tutarudi. Mzee, nataka nijifunze kitu. Kwa nini ulikuwa mgumu sana unaposikia wife bwana yeye ameanza kuokoka, anaanza kudildili na mambo ya kanisani, kwa sababu anakuchanganya? Ilikuwaje? Kwa nini ulikuwa mgumu sana?
Nilikuwa mgumu kwa sababu mazingira yetu kwetu tulikuwa hatuna uchumi mwingine zaidi ya kugema. Kwa hiyo nilikuwa nimetegemea ulanzi ni kama ni uchumi utakaotuwezesha katika maisha yetu.
Na wanapokuletea hoja za kanisani unagundua sasa watatupotezea muda.
Ni kweli niligundua kwamba yani hapa yani nitabaki mpweke kwa sababu na kila siku niko kwenye vitindi, na vitindi vile kweli vilikuwa vingi. Maana vitindi vilikuwa 200 karibu na 50. Kwa hiyo kuzunguka mle ikawa kwa kweli ni kazi ngumu sana.
Sasa kama familia yako imeokoka, hiyo kazi utafanyaga mwenyewe na wewe haukuwa tayari.
Na mimi kweli wakati huo sikuwa tayari. Kwa sababu ukweli yani neema ya Mungu nilikuwa bado sijaijua.
Basi. Sawa. Mama tuendelee. Mzee kumbe naye bana Mungu ana makusudi yake bana.
Amen.
Haya, tayari sasa nataka nipate picha mazingira Anthony kuokoka yalikuwaje?
Anthony kwa kweli kuokoka kwa Anthony, alivyoona baba anaendelea kusema kwamba achukue dumu aende kugema, aliondoka kwenye mazingira haya kwa kukimbia. Akaenda kijiji kimoja kinaitwa Mtulingala.
Mtulingala.
Alikuweko huko ndugu yake. Alivyoenda Mtulingala akaanza kukaa kwa dada yake huko. Akakaa, alikaa kama miaka miwili kama sikosei. Alivyokaa miaka miwili wakajuana na watu wa Mtulingala. Wale wa Mtulingala, kijana mmoja akawa anaenda Dar es Salaam. Ndio akamchukua akasema, bwana twende kutafuta vibarua Dar es Salaam. Wakaenda wote Anthony na huyo kijana mpaka Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam akaanza, nasikia alivyorudi ndio anaanza kunisimulia, nasikia alianza kuuza maji. Anatembeza maji. Alivyokuwa anatembeza maji maji maji, siku moja nasikia alikuwa analala nje.
Analala nje.
Hiyo hayo ulivyokuwa unasikia maisha ya shida aliyokuwa anapitia mtoto wako, ulikuwa unajisikiaje?
Ukweli kabisa mimi moyoni dua yangu nilikuwa namuomba Mungu kusema kwamba amsaidie asikutane na majambazi. Ipo siku Mungu atamtoa hapo, atampeleka hatua nyingine. Ndiyo dua yangu nilivyokuwa naomba Mungu.
Na nataka mama nikurudishe nyuma kidogo. Simulizi Anthony anatuambia bana, babu yake alikuwa noma kweli. Babu yake alikuwa mchawi mchawi, yani uchawi pale ndio umelala, uganga na vitu kama hivyo. Wewe hili baba mkwe wako unasikia baba mkwe ni noma, hata akimshika mtoto wako hivi kipindi hicho Anthony kichanga, hofu yako ilikuwaje?
Ukweli kabisa nisungumze ukweli, wakati ninarudi ninafika ninaona baba mkwe mganga wa chenyeji. Nilienda naye kwa kujikaza kulingana na mazingira aliyokuwa nayo. Lakini nilivyokuja kuokoka, alikuja hapa nyumbani. Akaniambia hivi, we mama, nilikupenda katika wakamwana wote, wewe ndio ulikuwa rafiki yangu mkubwa sana, lakini umeokoka, mimi sikuelewi. Mimi nikasema baba, duniani huku wote tunakesha. Mimi nimetangulia kuokoka, ameniita Mungu, lakini ipo siku na we baba utaitwa. Baba kaniambia hapana. Tukakaa tukakaa. Tulivyokaa mimi nikaugua. Nilivyougua ukweli ilikuwa homa kali sana. Homa ya kuzidiwa, yani kupoteza ufahamu. Nilivyopoteza ufahamu mimi sikujijua. Ile nilikuwa nasimuliwa kusema kwamba huyu akaona mimi siongei. Akajaribu kuniita siongei. Akanigusagusa hivi Kimya.
Kimya.
Akaenda kwa yeye baba, akamwambia huyo baba mkwe, akaja na bogoro yake mpaka hapa. Alivyokuja, Yani madawa.
Hiyo bogolo ndo nini? Ah, sawa.
Alivyokuja akataka kwanza anipikie dawa ili mimi nizinduke.
Uzinduke.
Akasema hapana, sianzi kupika dawa, hebu kwanza nimpe dawa nimpulizie puani ili atoe chafya.
Ndio.
Akitoa chafya tu ndio nitaanza kupika dawa, nitagundua kusema kwamba huyu amezinduka. Wakanipulizia ile dawa, sikutoa chafya.
Kimya.
Kimya. Baba mkwe pamoja na uganga wake pamoja na maarufu wake akasema hivi kwa mme wangu huyu baba, saa hizi mpeleke taarifa kwa wazazi wake, huyu mtu ameshatuacha. Mpeleke taarifa kwa wazazi wake, mseme hivi ameugua ghafla, kwa hiyo amezidiwa. Ukweli kabisa huyu akaondoka akaenda tayari
Kwamba hapo tayari sasa nyumbani ukweni wameamini wewe umefariki.
Ndiyo.
Kumbe tuendelee.
Basi wakaenda kupeleka taarifa kwa wazazi wangu. Huyo bwana mdogo wa kike huyo alikuwa ameokoka. Alivyopokea ile taarifa akatuma taarifa tena, akaenda kwa watumishi wenzie. Akasema nimeletewa taarifa kusema kwamba dada anaumwa lakini amezidiwa, haongei. Inaonyesha kama amekufa. Wakaja watumishi hapa ndani. Baba mkwe amepiga ramli, ameonyeshwa kuwa nimekufa.
Umekufa.
Baba mkwe akaondoka na yale madawa akaenda nyumbani. Wakaingia watumishi. Watumishi sasa walikuwa wananisimulia wakati nimezinduka. Wakaanza kumsifu Mungu, wakaomba, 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 wakaomba. Walilala wanaomba. Kufika saa 9 ya usiku kulikuweko na simbilisi alizonunua ye Anthony. Kwa hiyo zilikuwa zimesaliana sana. Zile simbilisi zilikuwa karibu 80 hivi.
Zilikuwa nyingi.
Zilikuwa nyingi sana. Zilikufa zile simbilisi 70 zote, kuamka asubuhi zote zimekufa.
Kwa mara moja hivi, usiku mmoja.
Kwa mara moja, Usiku mmoja, na mimi nazinduka. Nilivyozinduka ikaonyesha nilizinduka, nasikia nilizinduka saa 11 ya asubuhi kunapopambazuka. Ndio wakazoaga zile simbilizi zimekufa zote, wakazoa wakazoa, wakaenda wakazitupa Kulikuwa kuna jala, kuna kachugu.
Na hapa alikuwa anafugia wapi hizi simbilisi kwa?
Alikuwa anafugia kwenye nyumba hii, silikuwa ni vyumba vitatu. Kwa hiyo tulijengelezea matofali hivi.
Mtu zikawa zinakaa hapa nyingi kweli.
Basi ikawa mimi nimezinduka. Nilivyozinduka ndiyo hapo kwa kweli baba mkwe alikuja ye mwenyewe kwa miguu yake na kwa ulimi wake akaja akasema hivi kwangu, we mwanangu, kwa huyu, we mwanangu Musa, ninakuomba usimzuie kanisani.
Mwache aende kanisani.
Mwache aende kanisani. Swala langu la pili, mama mkamwana, ninakuomba hiyo njia uliyoichagua uendelee na hiyo hiyo, wala usirudi nyuma. We songaga mbele.
Songa mbele.
Na mimi hapa nilipo, ipo siku nitakuja kuokoka. Maana nimemwona Mungu kwenye maisha, kwenye uzima wako.
Hakika.
Maana tulishakata tamaa kusema kwamba wewe sasa basi. Lakini kupitia maombi umezinduka. Yaani wewe songaga mbele wala usirudi nyuma. Mimi nilisimama, nilimpa mkono baba mkwe nikasema asante, kama umetamka yanayotoka rohoni baba, ninakushukuru. Na kweli mimi ninasonga mbele. Sitarudi nyuma. Ndiyo hapo sasa mwanangu Anthony alipopata nguvu ya kusema kwamba kumbe Mungu yupo. Kumbe Mungu yupo. Ndiyo kisa huo huo mwaka ndio akaondokaga kaendaga kibaruani. Alivyorudi anarudi kwenye mazingira ya kutusalimia si wazazi huku. Akawa anarudi kutusalimia, anasema mwenzenu naendaga kazini, na anarudi kutusalimia anaendaga kazini. Ndiyo maisha yalivyokuwa mpaka saa hizi. Anthony anasema mimi niliamini kusema kwamba Mungu yupo wakati we mama ulipougua. Na tuliairisha kusema kwamba sasa ni mwisho wa kuona na mama. Lakini tunashangaa, yani maombi hakuna dawa. Dawa alizochukua babu hazikufanya kitu. Ila maombi ndiyo yaliyokuzindua mama mpaka uwe mzima mpaka leo.
Na kwa kifupi hapa tafsiri yake mama, kwa kuzimia kwako kule ama kwa kupoteza fahamu kwa haraka haraka, kama tusingekuwa na subira, labda mama tungekuzika mzima.
Ni kweli, ni kweli, kwa kweli, kwa kweli. Halafu mimi nilichoelewa kusema kwamba asante Yesu, asante Mungu aliyemuokoa bwana mdogo kwanza kabla mimi sijaokoka.
Ndio, ndio.
Na asante Yesu kwa sababu bwana mdogo alipata ufunuo wa kusema kwamba nisiende mimi nikimbilie kwa dada, nikamwangalie kwanza, nikimbilie kwa watumishi wenzangu, ili tunapoenda niende na wenzangu tukamfanyie maombi. Ndilo hilo kwa kweli. Hata mimi huwa namshukuru Mungu sana. Na mpaka leo hii misukosuko ya shetani hata ikija, lakini mimi huwa nasema hiyo ni moja ya milima. Huwezi kutembea njiani mtu usijikwae. Lazima ujikwae, lazima ukutane na mlima, lazima ukutane na bonde.
Okay. Sawa. Simulizi yako yenye kusisimua imebeba vitu vingi vilivyo na mafunzo mbalimbali.
Amen.
Saizi unamsikia mwanao, unamuona mwanao imekuwa akizungumziwa sehemu tofauti tofauti, huduma yake ikisonga, mafanikio yake umeyaona, na hii ni fahari pia ya mzazi kuona mafanikio ya mtoto mama akiwa bado yuko duniani. Nataka nijue kitu, unazungumziaje unapoona ndoto za mwanao zinatimia, ikiwa alianza kuziongea pindi bado mdogo?
Mwanangu mpaka kufika kiwango hiki, mimi kwa mawazo yangu na kwa akili zangu ninasema sio kwa akili zake, sio kwa maono yake, ni Mungu aliyefanya maono kwa mwanangu. Na Mungu nasema amtetee, amsidishie, hayo maono yasonge mbele wala yasirudi nyuma. Aokoe watu wengi. Kupitia yeye Mungu anasema na Anthony, Anthony anasema na watu. Na watu waisikie sauti anayoizungumza, maana sio sauti ya ukoo wa kwake, ni sauti kutoka kwa Mungu. Na hili ninaliamini kwa sababu limetokea kwangu.
Ndiyo.
Ndio hayo hayo tu.
Ndiyo.
Okay, mama, mimi ninakushukuru sana kwa simulizi japo kwa ufupi. Kuna vitu vingi tumeweza kuvijua, kuvielewa kwa upande wako, vile ambavyo umeishi na mwanao na vile ambavyo unamjua. Nataka nione na wewe maneno yako ya mwisho ambayo unaweza ukayazungumza siku ya leo tena kwa mara nyingine. Karibu.
Ndio. Ukweli leo la kuzungumza sina, isipokuwa nazidi kutoa shukrani kwa Anthony kwamba Mungu aendelee kumfungulia milango ya baraka. Na aendelee kumfungulia milango ya baraka. Kwanza aendelee kumfungulia maono ili aendelee kuponya na kuokoa watu. Na kisha hatua ya pili, Mungu amfungulie milango ya baraka. Mungu aachilie milango ya baraka kwake, aendelee kututunza.
Okay. Sawa. Hivi tunashukuru sana na imani hili atakuwa amelipokea huko aliko na anaposikiliza na kutazama pia. Jambo la mwisho na mimi bana, na mimi nahitaji kupata baraka zenu kama wazazi. Ehe, nahitaji pia kuwekewa mkono wa baraka, hata kuambiwa maneno mawili matatu.
Singira mbele na nyuma, onekana ukiwasingira mfalme wa falme, maana zipo roho chafu zinazojihuzulisha kwa ajili ya malango yao na kwa ajili ya kituo wanachofanyia kazi. Ninaharibu ule utawala wa shetani.
Asante mama, nashukuru. Maombi yako nimeyapokea. Najua yatakwenda kufanya kazi huko ambako tunakwenda. Asante. Hii ilikuwa inaitwa Kutoka Maktaba, na hivi ndivyo ambavyo tumefanya, na haya ndo maombi ambayo nimeyapokea kutoka kwa mama hapa pamoja na baba. Sina lingine la ziada, niseme tu endelea kuisikiliza Kutoka Maktaba na kuitazama pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Niseme tu hii ilikuwa ni episode ya 4. Episode ya 5 tutakutana wiki ijayo. Wiki ijayo tutakuwa tuna nini kwenye Kutoka Maktaba? Endelea kusikiliza, bado tupo kwenye season ambayo inamhusisha Anthony. Asante sana. Mtu ambaye nilikuwa nimeongozana naye anaitwa Mr. Ima, mmoja kati ya watu ambao tumetoka pamoja safari mpaka hapa tumefika, kameramani wangu. Ya, mambo yako vizuri kabisa. Asanteni.